Hiyo siku ambayo nilikataa, kesho yake ilikuwa juma weekend. Nikaamka nikakuta majeneza nje ya nyumba yangu.
Hapa hapa.
Hapa hapa majeneza kwenye hii geti la kuingizia gari, nikakuta majeneza matatu, la mtoto, la mama na la mtoto. Ndani yake kulikuwa na vitu vingi sana, njiwa, mishumaa, nini nini, kama imani
Hiyo ni asubuhi wakati mnaamka au ilikuwa ni?
ya walinzi shirikishi walisema itakuwa imewekwa mida ya saa 9. Kuna mtu alipita, lakini mimi nilikuja kugundua ilikuwa imeshafika saa 2 asubuhi ndio tuligongewa, watu wakiwa wameshajaa hapo nje. Basi namshukuru mwenyekiti wa serikali ya mtaa alikuwepo, mjumbe wangu, wakanipa moyo, wakanitia nguvu, wakaniambia hili litapita, kwa sababu walikuwa washaanza kujua story yangu.
Pole sana.
Ya. Basi nikamshukuru Mungu, lakini hapo sasa nikachukua hatua ya kwenda polisi. Nikaanza kuona sasa hofu ya vile ambavyo kakaangu alikuwa ameambiwa mimi na watoto wangu.
Ndio.
Ya. Basi nikamwambia polisi sina haja ya kesi na huyu mtu, mimi naomba tu nipate RB kwamba siku yoyote kukitokea kitu chochote niwe ndugu zangu at least wajue kuna kitu gani kimetokea. Basi baada ya hapo, wakati tunasubiri kikao kinachofuata, mpangaji wa nyumba kubwa akawa ametoka. Kwa hiyo nikaanza kutangaza nyumba ili nipate ada ya watoto. Wakati madalali wanaleta leta watu, akaja dalali ambaye nadhani ni rafiki wa dokta, akasema anataka kuleta mtu, akamwambia huyo mdogo wangu hiyo siku ambayo Mwaka alikuja akachora ukuta. Mdogo wangu akamwambia si hatupangishi, nani kakwambia? Kwa sababu alikuwa ameshamjua ni mtu gani. Basi yule mtu akapiga simu, njooni njooni, yupo hapa mdogo wake. Yeye akafika akasema hii nyumba haipangishwi wala haiuzwi. Akamwambia yule dalali. Mdogo wangu akaingia ndani. Alipoingia ndani akatoka yeye, akaenda akachukua rangi, akaja akachora.
Akachora maandishi hapo nje.
Akachora hayo maandishi. Mimi niliporudi, kusema kweli niliumia sana kwa sababu watoto wangu walikuwa wako likizo mwezi wa 12, ilikuwa tarehe 18. Nilianza kuwaza kwamba wakirudi italeta taswira gani kwao, kwa sababu pale kuna jina la baba yao na namba ya simu. Watoto wa siku hizi wanajua kusoma, lakini school bus inakuja hapo, watoto wenzao wanaona maybe. Kwa hiyo isingekuwa kitu kizuri. Basi watu wakanishauri nifute. Futa, unajua ile unasikiliza maneno ya watu kwa sababu hujapata ile nani ya mahakama. Mimi nikasema hapana, hii sasa imeshaanza kuwa ni vita, acha niache ili yeye apate ushindi. Kuna siku labda nitapata haki, labda kuna siku nitatoka nikiwa yani natoka sasa vizuri, hata kama namwachia au kuna namna gani, isiwe kwa vurugu. Kwa hiyo nikaacha hivyo hivyo, ndio maana mpaka leo mnaona hiyo ilikuwa tarehe 18 mwezi wa ngapi. Basi kesho yake ambayo tulikuwa, hiyo ilikuwa Jumapili, Jumatatu yake tulikuwa tunaenda kwenye kikao. Nikaamini sasa naenda kujivua kwenye ndoa, yani kwamba nikielezea yule mtu ambaye anataka kunibembeleza amekuja amechora ukuta, kwamba kadhi sasa asimame upande wangu, kwamba aone huu sasa ni uonevu, kwamba wewe unasema kwamba unaenda kumbembeleza, mbona sasa unafanya vitu kama hivi? Kumbe ile siku kukawa ndio polisi wako. Nikatumiwa message na secretary wa BAKWATA for the first time wa kadhi kwamba hakikisha leo nakuja ni kikao chako. Kwanza siku note nikaona tu labda pengine ni message ambazo wanatumia watu wote. Kwa hiyo nilifika mimi kwa sababu sijai kukosa kwenye vikao.
Ndio.
Kwa hiyo nilipofika saa 6:30 nimepata message, nikawa niko around saa 7 nikafuatwa na polisi, nikawekwa chini ya ulinzi na kuambiwa kwamba unamfahamu Juma, unaitwa Central na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa mbaya sana kwangu kwa sababu nilikuwa naamini nikiingia kwa kadhi ndio nitapata ushindi. Nikaingia pale kwa kadhi nikamwambia samahani, mimi naamini hii ni mahakama, uliniambia kwamba wewe ni kama judge ndio wa dini. Je, kiserikali ikoje polisi anapokuja kunikamata kwenye mahakama yako? Kadhi akajibu mimi hiyo hainihusu, kwa jazba. Nikapata mashaka kidogo kwamba sekretari ameniita, kadhi hataki kunisaidia.
Nikamwambia basi acha nimuite mwanasheria wangu. Mimi nikamuita mwanasheria, tukaenda polisi, nikawekwa mpaka kuanzia saa 7 ile nikaanza mahojiano hayo ya nyumba, umeipataje, imekuwaje, umeiba, umefoji document. Imagine kitu ambacho haujakifanya.
Pole sana.
Okay.